Msanii kutoka nchini Marekani Lil Nas ameripotiwa kukamatwa na polisi usiku wa kuamkia leo huko LA nchini Marekani. Hii ni kufuatia kwa video ambayo ina trend kwa sasa mtandaoni ikimwonyesha Lil Nas akitembea mtaani akiwa hajavaa nguo, amevaa nguo ya ndani tu pekee, lakini pia boots za cowboy na kuongea baadhi ya maneno akiwa anatembea mtaani. Hii ni video ambayo inatembea sana kutoka TMZ na watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kwamba Lil Nas huenda ikawa ame overdose madawa ya kulevya ama drugs na mpaka kufikia hatua hii hapo ya kama amechanganyikiwa na kusema kwamba wako wapi ndugu zake waweze kumwokoa kwa haraka na vitu kama hivyo. Lakini pia kwa upande wengine wanasema ni bizarre ili aweze tu kutrendisha mambo, lakini wengine wanadokeza na kusema ni sehemu ya fashion statement au stance ya publicity, na mengi sana ameweza kuzungumzwa. Wengine pia wanadai kwamba ni attention seeking. Kulingana na yeye, Lil Nas ameweza kutangaza ujio wa nyimbo zake mpya, ambapo kupitia siku 2 zilizopita kwenye ukurasa wake wa Instagram Lil Nas aliweza kuposti picha akiwa amevaa kofia ya cowboy, lakini pia koti la manyoya na kupaka lipstick na kuandika kwenye caption, "Oh no, she gone mad crazy I tell you." Sasa watu wengi sana wamekuwa wakiconnect dots na kusema kwamba huenda Lil Nas anatafuta kweli attention ya kuweza kurelease nyimbo yake mpya ambayo anatarajia kuweza kuitoa. I don't know ni nini hasa kitaendelea kwa wakati huu hapo, na wengi wamekuwa wakimwombea na kusema kwamba kiukweli kama ameweza kuoverdose madawa na kuweza kuchanganyikiwa, basi Mwenyezi Mungu aweze kumponya. Lakini pia wengi wameweza kusema ndo kama hivyo ni attention ya nyimbo yake na vitu kama hivyo, na kwa sasa yuko hospitali. Kwa mengi zaidi ambayo atakuwa yanaendelea kwa upande wa kwake Lil Nas, GlowBuzzdaily taendelea kuku update. Mimi naitwa Kathedu, usiweze kusahau kusubscribe our YouTube channel, click on the notification bell ili usiweze kupitwa na chochote kutoka kwetu. See you guys in the next video.